Kuna tabia inayoendelea sasa hivi ya kuuza ya vijana kupita nyakati za usiku kuvua barubu kwenye nyumba za watu. Nimekemea na kusema yoyote atakayepatikana tusiye tukalaumiana naye kwa mujibu wa sheria, na tumekubaliana mkutano mkuu kwamba hilo swala linatakiwa liwe historia. Na pia kitu kingine nilichokisema, wizi unatengenezwa na sisi jamii yenyewe ya eneo husika. Ungekuwa na mchango wa wananchi kwa ajili ya kununua vyombo vya kuendeshea shughuli za maafa. Fedha zilizopatikana takriban shilingi milioni 2. Wananchi wamejitokeza kuhudhuria kikao hicho cha kamati na tumeteua kamati tendaji ya kuweza kununua vyombo siku ya kesho. Na pia nimeongelea swala la ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Kingine nimewasihi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kulingana na hotuba zake mbalimbali za taifa, amehimiza kuna wimbi la tatu la maambukizi ya korona. Nimewasihi wananchi wangu, kila mwananchi aweke ndoo ya maji tirishi, na pia awe na tahadhari anapokuwa anasalimiana na watu, awe ananawa mikono, na pia anapokuwa anapita kwenye misongamano awe na tahadhari sana ya kuachiana distance ya mita 2 ili tuweze kupiga vita.
Wanapitia kwa sababu akiona balbu ambayo inafaa lazima apitie, anaenda kufungua, kwa sababu unakuta mwingine mambo ya balbu mpaka na maflash kwenye majumba ya watu. Mtu anaingia hotelini au hotelini unakuta pale kuna kamziki au kwenye ka grocery anachomoa flash anaenda kuuza. Ana uwezo wa kwenda kuiuza bei ile flash labda umeinunua 30,000, yeye akaenda kuuza 10,000. Hata balbu sasa, kama balbu wewe kuna balbu ambazo zina bei, ina maana yeye hata akiuza bei ya chini hana hasara. Upite mdu umeenda, ndo hivyo utashikwa, utapelekwa kubakwa, ndo hivyo. Ina maana kwa wastani serikali yetu ingetusaidia katika ulinzi na usalama katika mtaa wetu.
Nazidi kumpongeza kwa mwenyekiti wangu na kwa matukio ya uvamizi wa balbu labda na vitu kuliwa kwenye mashuka, ni vitu ambavyo ni vingi sana mtaani kwetu. Na ulinzi shirikishi juzi tuliweka kwenye mwaka jana mwezi wa 12 tuliweka ulinzi shirikishi, ila una changamoto mkubwa sana. Mara vijana wanasema kwamba watauawa, mara kuna huyu mwenyekiti jirani mtaani kwetu aliweka ulinzi shirikishi akachomwa kisu akafariki. Kwa hiyo ikaleta hamasa ya kusema kwamba tukifanya hivi na sisi tutafanyiwa hivi.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile tushirikiane na jeshi la polisi, tushirikiane na sisi wananchi kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kujengeka katika mitaa yetu, na sio mtaa tu, ikiwezekana Tarime yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na vile vile nimewashukuru kwa jinsi gani wanavyoitikia kuchangia zoezi zima la maendeleo katika changamoto zinazowakumba katika swala zima la maafa. Lakini nimeona tayari wamejitoa mwanga, wamechangishana wenyewe kwa wenyewe, wameunda kamati zao kuhakikisha swala la maafa linapojitokeza hawezi wakawa na pingamizi wala changamoto katika mazingira zaidi ya kutafuta vyombo ambavyo vinasaidia katika swala zima la msiba.
Mwenyekiti ametoa hamasa kwa wananchi kushirikiana na ofisi ya mwenyekiti wa mtaa kwa kutoa taarifa kwa vikundi ambavyo havieleweki. Mbali na hivyo, na hilo la vikundi ambavyo havieleweki mtaani, ametoa hamasa kwa wenye nyumba, wamiliki wa nyumba, kutoa taarifa za wageni wanaowapokea, wapangaji wao. Kama umepokea mgeni, basi toa taarifa kwa mwenyekiti kuwa bwana, nimepokea mgeni ni hivi na hivi. Hiyo itarahisisha kufahamu aidha huyo mtu aliyeingia ni mtu salama au la.